Chimbuko la miongozo hii hasa ni kutatua tatizo la ukosefu wa ajira nchini kwa kutoa mafunzo yanayosimamiwa na serikali yenyewe. Tunafahamu pia kuwa ukosefu wa ajira ni changamoto kubwa kwa sasa duniani kote, ambapo ripoti ya mwaka 2017 ya Shirika la Kazi Duniani kuhusu hali ya ajira duniani inaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 201 sawa na asilimia 5.8 ya watu wanaostahili kufanya kazi hawana kazi. Kati ya watu hao, vijana miongoni mwao ni milioni 53.3. Kwa hiyo tumieni fursa hii kupitia mafunzo haya ambayo leo tunatoa miongozo yake kujipanga vizuri kwa ajili ya kuanza kujiajiri kama nilivyosema, lakini mbili, kutafuta fursa za kuajiriwa. Ndugu washiriki, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoanza kuweka malengo ya ujenzi wa viwanda nchini, mbali ya kuwezesha kukua kwa kilimo, kwamba kitaongeza idadi ya uzalishaji, kitaongeza thamani ya mazao yetu, lakini pia alilenga kupanua wigo wa ajira za viwandani, ambapo kiwanda kinaweza kuajiri watu zaidi ya 1000, na hivyo basi miongoni mwa hao wanaweza kufanya kazi kutokana na stadi ambazo zimetolewa kupitia mpango huu. Hivyo basi miongozo hii itasaidia kuboresha mazingira ya biashara, lakini mazingira ya ajira kwenye viwanda, mazingira ya utafutaji wa masoko, lakini pia hata kujiajiri, na kwa maana ya kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na nguvu kazi yenye weledi wa kutosheleza mahitaji ya soko ya ajira, hivyo kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kupitia mpango wa viwanda ambao kwa sasa tunaona viwanda vinaendelea kujengwa.